Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana. Habari za muda huu, wewe ambaye umechagua kutazama chaneli yetu ya MTAVASSY TV Online na kuelimika pamoja nasi kupitia maono ya ndoto. Karibu sana. Kama ilivyo ada, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehema mtume wa umma, huwa tunasoma tafsiri za ndoto mbalimbali, na sasa hivi mkononi wangu ninao ujumbe kutoka kwa Bi Halima akisema, Shekhe, mimi ni mjamzito, nimeota natolewa mimba kwa mkono na mwanamke. Je, ina maana gani? Bi Halima, ndoto yako nitaifasiri katika njia hii. Mara nyingi ndoto ya kuona mwanamke mjamzito, kama endapo atakuwa alikuwa ana mashaka mashaka, amejawa na hofu, ana wasiwasi, basi ndoto zake mara nyingi huwa ni ndoto za sampuli hiyo ya kinafsi. Nafsi pia huwa inasababisha kupatikana kwa ndoto. Hili itabidi tulizungumze katika klipu zinazofuata, kwa maana kuna vyanzo vingi vya ndoto tofauti na ndoto ambazo anakuja nazo malaika siddiqun. Ikiwa ndoto yako imekuja kutokana na msongo wa mawazo, basi wewe ndoto yako haina tafsiri, isipokuwa ndoto yako ni sampuli ya ndoto zinazoitwa ndoto zisizokuwa na maana. Yaani Waarabu huwa wana lugha ambayo wanaitumia kiasi ambacho nikikwambia wewe pia itakuwa haikuletei tija. Ningekueleza kwa jina hilo. Ukitaka kuona haya, nenda kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa mpya tumeuanzisha kwa ajili ya tafsiri za njozi. Andika Sheikh Jaafar MTAVASSY, utaona sampuli za ndoto zipo katika mfumo wa aina gani. Lakini ikiwa ndoto yako imekuja si kwa mashaka, wala haukuwa mtu mwenye mawazo mawazo ya sampuli hiyo au mawazo ya kutishika tishika, basi ndoto yako itaonyesha kwamba utajifungua kwa tabu, utazaa kwa shida kidogo kutokana na matatizo ya kidunia. Ukiona dunia usingizini, umemuona mwanamke, na ukimuona mwanamke usingizini, umeiona dunia. Sasa basi, kama wewe una mwanamke alafu unamuona mwanamke mwenzako katika njozi wa eji ambayo inafanana na wewe, maana yake njozi hiyo itakwenda kwenye kusihiriwa, matatizo ya kichawi. Na endapo mara nyingine haileti tafsiri ya matatizo ya kichawi, bali itakuwa na hasadi tu za watu, labda katika fitna na mambo mengine. Lakini kwa hali iliyokuwa nayo, tawakali sana kwa Mwenyezi Mungu, ujifungue katika hali iliyokuwa salama. Halima, hiyo ndiyo maana ya kile ulichoniuliza. Wewe ambaye hauja subscribe MTAVASSY TV Online, usisahau kusubscribe, pia kushare, muhimu zaidi kulike video zetu ili tuendelee kupata nguvu ya kuona kwamba watu wanafurahi juu ya kile tunachokifanya. Asante sana, karibu katika.